Mimi nakumbuka mwaka 2001 ilipokuwa inataka kupitishwa sheria ya mufti, ilipitishwa hapa Baraza la Wawakilishi. Si wapo mnakumbuka? Kuna msikiti uliolala hapa. Eti jamani, hamkumbuki wazee? Kuna msikiti uliolala, maana alfajiri ilikuwa kama Ijumaa, misikiti yote ilikuwa na hutuba kueleza yale ambayo si sawa, wasiwasi wao kuhusiana na sheria ile kuudhibiti Uislamu na Waislamu. Jamani, kweli si kweli? Huu mji wa Wete leo ipo hiyo, leo ipo jamani hiyo. Sasa hivi yameongezeka na mawili makubwa ambayo yametuharibu nyoyo. Hatuna tena hamu ya nchi, tuna hamu zetu sisi wenyewe, na hili baya na hatulisemi. Sasa hivi mashehe, viongozi wa dini tumeanza kukusanyika kuomba amani, lakini hatukusanyiki kuomba haki katika nchi. Tumesikia wapi kwamba kutakuwa na amani katika nchi bila kuwa na haki? Eti jamani, tunakusanywa au sio? Tunakusanyika kuomba nini? Amani, lakini tunajua hakuna haki katika nchi. Lakini nani kasimama akasema hakuna haki katika nchi? Lakini tunasimama tukaomba amani kwenye nchi. Hilo ni muhali. Kutaka jiwe likaza kuku, haiwezekani, au vipi? Ni muhali. Sasa tumefika pahala, ndio nasema kwamba tumefika pahala sasa tunadhuriwa na kuwa mtu anaona kwamba kupata ni nguvu yake, hakuna Mungu tena kwenye jambo la riziki. Na wenye maono hayo ni ndugu zetu, ni wenzetu tunao. Ndio maana mtu yuko tayari ya kuhujumu leo, akupige auwe ndugu yake kwa sababu apate nafasi, na akisha kuipata kwa njia hiyo wala haishughuliki. Sasa kwenye nchi kama hiyo tutategemea huyu atakuja kushughulika na mtoto anayekwenda uchi? Huyu hawezi kushughulika, kwa sababu ukitaka kuiharibu nchi, jambo la kwanza eka kiongozi au weka mtu akuongoze ambaye ni dhalimu yeye mwenyewe. Sasa wewe umeweka kiza, halafu unategemea unyookewe. Haya ni mambo ambayo wakati mwingine ni magumu, lakini ndiyo ukweli, maana tukiacha haya ndiyo tunayoharibikiwa.